Gari namba T ni T 580 inakwenda halmashauri ya wilaya ya Uyui na T 762 inakwenda halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Na mbele yako ulivyoona kuna baiskeli. Baiskeli zile ni kwa ajili ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Wahudumu hao kazi yao kubwa ni kwenda kuendelea kuwapa elimu akina mama majumbani na kuwahamasisha, kama tunavyosema kwamba akina mama wengi hawafiki kliniki kutokana na hali halisi labda ya umbali na kutokuwa na elimu vizuri. Kwa hiyo wanawaelimisha, wanafika vizuri kwenye kliniki na tunawahamasisha wafike kwenye kliniki tembezi ambazo tutakuwa tunakwenda kule vijijini. Hivyo katika baiskeli hizo kuna mabegi. Mabegi yale, kila begi lina sola ndani yake, kwa sababu wakati mwingine anaweza kufika mahali ikiwa labda yuko gizani akatumia ile sola, kwa hiyo itamsaidia vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo, ndani ya begi kuna rejista. Kawaida tutasema kwamba tutafanya tathmini ya mradi, lakini lazima kwenye tathmini kuwe na takwimu. Bila takwimu hatuwezi kufanya tathmini ya mradi, kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sasa hivi ni muhimu sana kutunza takwimu. Kwa hiyo takwimu ni muhimu, kila siku watatoa taarifa za kazi ipi amefanya na kuzipeleka kwa mratibu ambaye atakuwa ngazi ya wilaya. Vile vile hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii watapewa simu. Haya maboksi yana simu mpya kabisa aina ya Nokia. Nokia hii ina betri na kila kitu ndani yake kuweza kupata mawasiliano na kutoa taarifa za kila siku ambazo amefanya kazi. Watafanya kazi kwa uweledi kabisa chini ya usimamizi wa viongozi wa kata na viongozi wa kijiji na vitongoji. Hivyo kazi ambayo tunashirikiana kuanzia sisi wadau pamoja na viongozi wa serikali za kijiji, tuko pamoja. Na uhamasishaji ulianza kabla, wakati tukiwa tumetambulisha mradi hapa mkoani mwezi wa 7 kama hotuba ilivyoelekeza. Vile vile tukaanza utekelezaji wa kwenda tunafanya uhamasishaji katika vijiji. Lakini nafikiri kwa juzi hapa Jumanne na Jumatano na Alhamisi tumekwenda kuanza halmashauri ya wilaya ya Uyui. Halmashauri ya wilaya ya Uyui tumekwenda kijiji cha Isuli pamoja na Genge Sita ambako itajengwa zahanati. Kwa hiyo uhitaji unaonekana ni mkubwa sana wa kina mama. Tumewafikia kina mama ndani ya siku mbili. Kule Isuli tuliwafikia kina mama 71 ambao tumewapata kwenye takwimu, lakini wengine walichoka. Tulifanya kazi mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo hiyo inapima uhitaji wa kina mama kwamba huduma za kina mama bado, kwa sababu mama mwingine anasema kwamba mimi natembea kwa baiskeli kwa muda wa masaa 3. Sasa tukifikiri mama mjamzito kutembea na baiskeli kwa masaa 3 ni kitu kigumu sana ili afikie huduma. Kwa hiyo katika kijiji cha Genge Sita tumekwenda tukapata kina mama 56 siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi tulikwenda shuleni kama mradi unavyosema tutahudumia mashuleni. Kwa hiyo tulipata watoto 429 tukawapa elimu kuhusu afya ya kinywa na meno na tukawapa elimu kuhusu uzuiaji wa maambukizi ya malaria. Hivyo na ugawaji, tunapotoa elimu ya afya ya kinywa na meno, ugawaji wa miswaki na dawa za meno tuliwagawia.
Mohamed Mtulyakwaku, mkuu wa wilaya ya Uyui. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Uyui kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mzalendo nambari 1, mama mbeba maono. Lakini tunatoa shukrani kupata leo magari haya kwa ajili ya afya na hususani tutakao tunaenda kufanya kazi kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga.
Na kwenye jambo hili sisi tunatoa shukrani zaidi kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara wa kupunguza vifo vya kina mama na watoto, na kama mnavyojua juzi tu ametoka kupata tuzo ile, na kwa kuwa amepata ile tuzo na serikali yake ni sikivu na inafanya kazi kwa vitendo, leo sisi wana Tabora tunanufaika na matunda yake yale. Leo tumepata magari. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana wewe kwa sababu wewe ndio chachu, sababu mikoa ipo mingi, ila sasa kama mambo haya yapo mkoa wa Tabora na yapo wilaya ya Uyui, basi mimi nakushukuru sana, na hatuna zaidi ya kuzungumza, zaidi ya kusema tutaendelea kuyatunza, tutayalinda, tutafanya kila linalowezekana ili mambo yakae vizuri, na Waswahili wanasema kitunze kidumu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Koloneli Lucas Magembe, mkuu wa wilaya ya Sikonge. Nami niungane na mwenzangu wa Uyui kwa niaba ya wananchi wa Sikonge kupokea magari haya ambayo tumekabidhiwa leo kwa heshima kubwa sana. Lakini kipekee sana tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye aliyapokea kwa niaba yetu sisi kwanza na hatimaye akayakabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba ya Wanasikonge na Wanauyui. Lakini baada ya kuyapokea, naye alitoa shukrani zake kwa yule aliyesababisha akapatikana, Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, ambaye kupitia taasisi yake ya Jakaya Kikwete Foundation ambayo imeweza kupata mradi huu na kutuletea sisi, na leo mimi kama mkuu wa wilaya napokea kwa niaba ya wananchi wetu. Shukrani hizi wangeletwa wananchi wa Sikonge wangelisema kwa uzuri zaidi, kwa sababu wao ndio wanaopata tabu ya namna akina mama na watoto wao wanavyopata shida kutoka kwenye maeneo wanayoishi kwenda kwenye maeneo ambayo kuna huduma za afya. Lakini leo tumeletewa kliniki tembezi ambayo itawafikia mahala walipo. Kama alivyosema katibu tawala, wilaya yetu ni kubwa, ina square kilomita zaidi ya 27.8 ambayo kwa kweli wananchi wake na vijiji vyake vimesambaa, na huduma hizi za zahanati pamoja na vituo vya afya ni kweli pamoja na wingi wake ambao umeshafika na kuwekwa katika mtandao mzima wa wilaya yetu, lakini kuna maeneo ambayo yalikuwa bado yanapata shida, kama kijiji ambacho tunakwenda sasa kupokea zahanati kutoka na mradi huu. Kipekee kabisa na kwa mara nyingine niwashukuru sana Jakaya Kikwete Foundation kwa kufikiri na kuona kwamba sisi Wanasikonge tunastahili kwenda kupata heshima hii. Na mimi tu niendelee kuahidi kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyomwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yeye mkuu wa mkoa kuyafikisha kwetu, ni kwamba magari haya tutayalinda, lakini pamoja na kuyalinda magari haya yatatumika kwa kazi ambazo zimepangwa kutumika katika magari haya. Lakini pia hata vile vituo vya afya ambavyo vitajengwa hasa kwenye wilaya yangu, katika ujenzi wote toka mwanzo mpaka utakavyokamilika na kuanza kutumika, mimi kama mkuu wa wilaya kwa niaba ya wananchi tutasimamia vizuri, na mimi niahidi tu serikali ya wilaya itakuwa pamoja na mradi huu, na ikibidi wilaya yetu ilivyo kubwa na maeneo makubwa na vijiji vingi, bado tunahitaji magari zaidi, lakini bado tunahitaji zahanati zaidi. Kwa hiyo tunaomba tuongezewe. Nashukuru sana katika haya.
Asante sana.